Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Things are boiling nicely hapa nchini Kenya. Musalia Mudavadi, the prime cabinet, amepiga U-turn baada ya kuona Wetangula amekatalia party yake ya Ford Kenya, and hiyo ndo itakuwa kama utetezi wakati ambapo William Ruto anataka kuleta kichwa kwa Wetangula. So Mudavadi pia amepiga U-turn, ameamua kufungua party yake na kudump William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya. First of all guys, kumbuka William Ruto decided to praise Mudavadi baada ku accept kumerge parties, ANC party in 2022, because Wetangula alikataa kumerge party yake because huyo jamaa ni mwakili ama alijua chenye alikuwa anafanya. Because unaona Rigathi Gachagua wakati ambapo aliingia ndani ya serikali ya William Ruto hakuwa na chama, na ndio unaona wakati ambapo alikuwa anafukuzwa, alifukuzwa kiurahisi tu. Unaona watu wangu, so hakuingia pale na party yake na hakuwa ameconsolidate William Ruto ni nani. So Wetangula anajua William Ruto ni nani, and that's why aliamua kukataa kumerge party yake. But Mudavadi aliamua kumerge ANC party na William Samoei Arap Ruto, and William Ruto praised Mudavadi. Sikiza.
Tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity.
Unaona watu wangu, na hiyo ilikuwa ukora wa William Samoei Arap Ruto, and Mudavadi saizi amefungua macho, ameamua kufungua party yake nyingine because hiyo ANC party inasemekana ya kwamba waliuzia William Ruto 100 million. Unaona watu wangu, walimuuzia logo na wakamuuzia hiyo jina ANC party. So Mudavadi ameamua kufungua party yake and his close allies, and William Ruto hajakuja kurealize bado. Sikiza mambo.
We have a clear roadmap on where we want to take this country. We have had this discussion, we've mapped out, and the critical issues, and in fact, our manifesto that we are currently trying to build up, because manifesto building is not a one-day thing, it's a process that you build up progressively. We are looking into best ways we can address this issue of high taxation, because that is where many Kenyans are locked. We are looking at how we are going to deal with this issue of payslips, the issue of SHA, and the critical issue of unemployment of young people. Because if we put our young people busy economically, we are certain that this country in the future is safer. If we address the issue of health, we are well. But back to your question. Those are just some of the progressive measures that we are putting as a party to ensure that this country, when we take power as Democratic Action Party of Kenya, this country must be taken back to where it was before. Back to your question about political parties. We have now, about 90, if I'm not wrong, 90 political parties registered and functional. Yes, it is an expression of democracy. Because before then, before 82, before the repeal of Section 2A, we only had one party. And the situation was bad to an extent that if you are not aligned with the party, you are nowhere. We appreciate the steps we've made with democracy and, of course, political engagements. But again, we must be honest in our engagement with the people. Currently, we saw the launch of DNA. I don't know how many tests they want to take on Kenyans to understand the real DNA of the economic situation of this country. But if you look at the faces in DNA, you are pretty convinced that the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is inside. Because you look at somebody like Barrack Muluka, look at somebody like Kinoti, and the people around. Most of these guys have been allies, loyal allies of the PCS. And my brother said here that with the inclusion of Raila Odinga in the broad-based government, people like Mudavadi and Wetangula have been feeling jittery. For Kenya, we cannot talk about it because it's gone. It's just a matter of time. That's a funeral we are waiting for. We will attend it very soon. Mudavadi, hiyo tulimaliza ANC. So when Raila came in and he took more shares than Akina Mudavadi and Wetangula, who contributed to the formation of this government, the people around the PCS felt there's something wrong. And with the advices, that's how the Umoja Summit Party Was successfully transferred into the DNA that we are having today. I want to tell my brother, my senior, the party leader of DNA, Kinoti, and this is out of respect and concern, that he must operate carefully in that party. Barrack Muluka is an ally of Prime Cabinet and a staunch supporter and a loyalist, and he's the SG, custodian of the documents. Kinoti, if he's not careful and he doesn't maintain his grounds,
Are you saying it's just a placeholder?
He is likely to be sent home in replacement with the Prime Cabinet Secretary when now people get to the mud. And let me finish by saying that we've got many political parties, and my brother mentioned here the communication, the agenda. What are these parties addressing? I agree. We cannot be waking up and telling Kenyans that Ruto must go. We must also give Kenyans alternatives. If Ruto goes, who is coming in? And if Ruto goes, what are we going to address? And what are the issues we are going to realign to ensure that the next person that is coming does not face the same problem of must go? Because if we don't put up proper measures and address the real issues, even if it is Fred who is the president, the next 2 years we will say that Fred must go. But you see the critical... So, as a party and I mentioned, we have a clear roadmap to transform this country and save this nation from the messes and confusion that has been caused by Kenya Kwanza, led by President Ruto, whom we are saying that must exit.
Unaona watu wangu? So Mudavadi, tuko na reasons ambazo Mudavadi ameamua kufungua another party, DNA party. Kabla tuendelee, kabla tusikize reasons, number one, ensure ume like video guys. I have been telling you that hii channel guys imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena naenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana kutetee na kupigania kwa kila jambo ambalo utakuwa unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure muna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Guys, Mudavadi amekuja kurealize ya kwamba anytime from now William Ruto anaweza mkick out. Unaona watu wangu, anaweza mkick out. So because yeye hana party, alishauza party kwa William Samoei Arap Ruto. So ameamua kufungua party ambayo pia unajua William Ruto akikuja upande wa Western, lazima tuende kwa meza. Because kama una party, so wewe utakuwa unaenda wapi? Utakuwa unafanya na William Ruto nini kwa meza? Hakuna. Because wewe ni mtu mwenye unaweza ekwa tu pale, wanasema kwamba okay, tutafutie kura tu, lakini tunajua penye tunaenda kukufix. Unaona watu wangu? Let me tell you guys, in 2027 UDA party na ODM party haitakuwa in function. Unaona watu wangu, watu wanaenda kuingia kwa chama yenye Rigathi Gachagua anaenda kufungua, kwa chama yenye Natembeya anaenda kufungua, na kwa chama ambayo Fred Matiang'i maybe anaenda kukuja kusimama nayo. Because UDA party na ODM party zimechoka. Na and that's why unaona nakwambia guys, watu wamechoka na hizi faces za William Ruto na Raila Amolo Odinga. Unaona watu wangu, watu wanataka new faces pale. And that's why unaona Mudavadi ameamua kufikiria mbele zaidi. Because huyu jamaa alikuwa analala, so ameamua kuamka. So ameamua kubetray William Ruto, ama ameamua kufanya nini? Kufanya decision ya kuwa na party ili wakati ambapo William Ruto anakuja, anataka kufanya negotiation na watu wa Mulembe Nation, yeye pia ako na party yake kama Wetangula. Unaona watu wangu? So kumechemuka mbaya mbaya tena zaidi. Alafu number 2 guys, kuna hii poll. Kuna hii poll iliundwa na Caleb Amisi. Caleb Amisi anatoka upande wa Trans Nzoia. And Caleb Amisi kuna uwezekano ya kujoin chama ya Natembeya ambayo anaenda kuemerge nayo. And Raila Amolo Odinga is going to be dumped. So saizi mambo yamechemuka. Nataka nikuonyeshe hii poll jinsi ambavyo iliundwa na Caleb Amisi. After the Ruto Central Tour, let's vote now. Let's now vote for the next president of Kenya by constitution, by coalitions. Please vote for your dreams team. Unaona watu wangu? Number 1, Ruto Raila team ikapata 17%. Matiang'i Peter Kenneth 15%. Omtatah Maraga team 47%. Kalonzo Gachagua Wamalwa 20%. Unaona watu wangu? Unaona watu wangu? So kuna uwezekano ya Maraga kuemerge kama the president of the Republic of Kenya. Why? Because nimekuambia guys, Wakenya wamechoka na old faces ama zile faces ambazo zimekuwa zikiendelea, because William Ruto amekuwa tu pale na Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Odinga amekuwa pale na Uhuru Muigai Kenyatta, Rigathi Gachagua amekuwa tu pale na Uhuru Muigai Kenyatta and William Samoei Arap Ruto, even with the Moi. Unaona watu wangu? So that's why unaona Omtatah Maraga 47%, because saizi watu wanataka kufocus kwa watu ambao wanakuja kumaliza mambo ya corruption. Na ukiangalia mambo ya Omtatah tangia kitambo amekuwa akifightia mambo ya corruption hapa nchini Kenya. And Maraga pia unaona wakati ambapo alikuwa Chief Justice, unaona chenye alifanya, aliweza kutupatia ukweli pale wakati ambapo Raila Odinga alikuwa anawasilisha kesi yake pale, akatuanisha ukweli because hataki mambo ya corruption. Unaona watu wangu? So things are boiling nicely hapa nchini Kenya. Na ndio unaona Wakenya wanajaribu kuterrify William Samoei Arap Ruto. Na ndio Mudavadi amekuwa mweledi, anakimbia kufungua new party. So guys, continue listening jinsi ambavyo William Ruto anakuwa terrified hapa nchini Kenya. Sikiza.
William Ruto, William, nataka unisikize kwa makini. Si wewe unasema ni rais wa taifa, nisikize kwa makini. Unamuona huyu mjamaa ulimuimpeach, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua huyu bado unajaribu kuepaepa, it he has nothing. Rigathi Gachagua knows and does not know anything. William Rigathi Gachagua atakutoa nguo, utatembea uji kisiasa. Ni wachache wataelewa chenye nazungumza hapa. Acha nikuonyeshe mfano mmoja hapa. Rigathi Gachagua mlilala na yeye bedroom moja. In other way round, you were together in government. Rigathi Gachagua alikuelewa, ulikuwa na adui kwa serikali. If I were you, I was to keep Rigathi Gachagua busy in government kuliko the damage you caused kwa kumwimpeach. Did you listen to what Gachagua is telling the public? Hata yule mfuasi alikuwa anakuamini, yule mfuasi mwenye alikuwa anakutegemea, yule mfuasi wa UDA alishika hivi akauliza, hii mambo yote Gachagua anaongea iko hivi. Unajua nini Ruto? Sijasikia hujaingia mahali popote ukuje kukanusha yale maneno Gachagua ameongea. Eti wewe ulipatiana mambo ya fertilizer, ukapatia marafiki zako, wakakuja kufanya repackaging, ukakuja kuuzia Wakenya wenye walikupigia kura. Ile ndio ilikuja kuleta ile mchanga tulisema, tuliambiwa ni mbolea ikawekwa mchanga because of repackaging. So pesa ya wakulima ikapotea. Ndio ukakuja kuambia Wakenya kuwa ile mbolea yenye mlikuwa mnauziwa shilingi 7,500 kwa gunia, wewe umeteremsha imekuja 2500. Kumbe haikuwa mbolea. So sijaona mtu amekuja hapa kukanusha mambo Rigathi Gachagua amesema. Uliingia kwa national television ukaambia Wakenya kwamba ulipatia Gachagua offer ya 10 billion aresign. Ningetaka kujua ama kama venye Mkenya mwingine angetaka kujua kwa nini ulikuwa unampea hiyo offer ya 10 million to resign. What was the reason behind that? I'm now also concerned as a citizen, like another Kenyan can be concerned, to know exactly why did you give such an offer for someone to resign from government, from your administration. Number 3, huyu huyu Rigathi Gachagua ameongelea story ya Adani hapo awali, akaizungumzia leo hii jana, na leo natarajia ataizungumza bado. What is the indicator? Why hakuna mtu from government to come and decline or akanushe yale yote Gachagua anasema? I'm now convinced Gachagua will take you, will give you pressure. Hii mkutano umeenda Mount Kenya. I'm telling you why Gachagua now is becoming a dangerous man.
Hii mkutano umeenda Mount Kenya. Gachagua hajaenda kufanya rally to counter it. Umekaa pale wiki mzima, siku 5 Mount Kenya. You have given a lot of money, you mobilized the people, you gave a lot of promises. But Gachagua amemaliza hiyo mkutano na 1 hour. Hiyo mkutano ulifanya wiki mzima, 5 days, with all those promises, with all those handouts you gave, with that such a mobilization yote ameimaliza na 1 hour. Gachagua hata sikuwa namuona hivyo. You have given Gachagua upper hand to decide where Kenyan people will be. And this also goes to Raila Amolo Odinga. Odinga kidogo ni mwerevu kisiasa, lakini hiyo nitaizungumza kwa script nyingine yenye naleta after this. But specifically, William, I can tell you here and I will repeat it and it will be here next week, next year, mpaka 2027, kama utakuwa unakaa mpaka 2027. Gachagua angeremain in your government, angekuwa irrelevant. Gachagua angeremain kama deputy president, hungepitia hizi shida zote unapitia. Hizi siri zote zinamwagwa hapa kwa public is because of the damage you caused by impeaching Gachagua. So take your dose. Who advised you? In fact, the contribution, the political contribution on the negative side Gachagua is making to this government or to this administration, yani nani Kindiki haezi fika hata nusu ya hiyo. Haizi hata quarter ya hiyo haezi fika. Kindiki will give you zero, zero, zero support. Hata hakuna kitu ata create as an impact. Kindiki ungeweka, najua kwa siasa tunasemanga yule mtu ambaye ni adui yako ya kisiasa, you can keep him busy kuliko akuja hapa kuongea nje, atakuharibia zaidi. Utatumia a lot of money to engage voters from Mount Kenya. If you could have kept Gachagua in your government, asikusaidie chochote, yeye akae tu, akae huko in government kuliko the damage yenye amekosi hapa, yenye uwezani utatumia mabilioni za pesa yenye utaweza kurecover. Nimekuambia you caused yourself a damage, now eat your mess. You caused a problem to yourself, to your administration. Take it. Nobody is going to help you. Huyo Raila mko naye hapo. Raila ni mjanja. Labda yeye ndiye alikuwa advice uondoe Gachagua. Uko kwa shida sasa hivi, hakuna mwenye atakusaidia. Nimekuacha.
President William Ruto did not know who Rigathi Gachagua is. And I think towards the end of his impeachment motion is when he realized that Rigathi is not a man that he thought he is. This is just a strong man, a man who doesn't care, a man who can take a bull by its horn, a man who is just there to watch things the way they're supposed to be. So he was like, no, maybe I made a mistake. So please, whatever happened between these two guys, it's like, it's only a frog that will come out of the water and tell you that the crocodile is sick. So please don't doubt that that frog is telling you the truth, because that environment is where they sit. So whatever happened in between these two guys is that maybe when the things started becoming sour, the president maybe thought that if I threaten this guy with impeachment motion, maybe he will be like, oh, please, now I'll start taking orders from your people, from your junior staffs like Itumbi and Kibet. I'll always be keeping quiet. I'll be taking orders from you and do the funny things that you want me to do. But Rigathi went silent. In fact, in short, it was telling him, bring it on, let's see. So the president started recruiting people. After recruiting even the MPs and other people, the motion started. It was actually rushed in that parliament. You could see how Mutuse was grilled with Elisha Ongoya. After that, people were like, oh, please, Rigathi, now this one is turning bad. Please, you can now go home. You can resign and go home. We need you in 2027 and other things. People thought that Rigathi will. Rigathi didn't think of anything. It was like, bring it on. Let's see the end of this game. And that is why it went to the Senate. Then after the Senate, it went to High Court and other things. Rigathi was actually impeached and is back home. Now he's actually giving the president sleepless nights. He is dealing with him the way he wants to. He's going to dismantle the president from where he wants to.
When the president speaks today, Rigathi will speak tomorrow. Remember, we haven't heard from Justin Muturi. And these are two gentlemen that actually knows a lot of things. Leave alone the CSS. When it comes to AG, that is where now the war starts. So President didn't actually do a research to understand who Rigathi is. He couldn't have ended up here. And his royal linen is just going to be washed in public. You see, talking about Dagalo, and you know what Dagalo has been doing to the people. He's putting the president in just a funny map, and the president is just looking like he's naked. Dear Kenyans, coming 2027, let us just vote wisely. Don't just vote for the motion because somebody was crying in church. See where we have ended.